Kwingineko, viongozi kutoka Kenya Kwanza wameitaka serikali kuchukua hatua haraka ipasavyo dhidi ya maafisa wa umma wanaohusika na sakata za ufisadi. Kulingana nao, viongozi hao, maafisa hao waliohusika wanajulikana wazi na serikali haijawachukulia hatua yoyote. Matamshi hayo ya Kenya Kwanza yametokana na tisho la vinara wa Azimio la Umoja One Kenya kwamba watatekeleza hatua kali za kupambana na ufisadi pindi wataingia katika mamlaka iwapo watashinda uchaguzi mkuu ujao. Wana Kenya Kwanza walisema hayo katika kongamano lao la kiuchumi katika kaunti ya Kiambu.
Jana nimesikia watu wengine wakisema ati ajenda yao ya kwanza ni kupeleka watu Kamiti. Project zetu zote zimekwama in the name of fighting corruption. Na sasa tena yule alisema anafuata nyao za huyo mwingine anataka kutulisha hapo hapo. Jamani, Raila Odinga, rafiki yangu Martha Karua, mnaanza kusema mtafunga watu. Nani hajui wezi wa KEMSA? Unangojea nini Martha Karua? Unangojea nini Raila Odinga? Shika wao. Kwa nini kesho?
We are asking our competitors to not give us rhetoric, to not feed us with the usual stories that they will fight corruption. Let them tell us how they will fight corruption. We are asking our competitors that as they talk about integrity, let them tell us about the integrity of their word.
If we prudently manage our resources, Mr. President incoming, Kenyans will not want. Kenyans will not suffer. And there will be no burden of debts on our country. Kwa sababu hiyo madeni yote zaidi ya nusu wakubwa wanaketi kwa maofisi wanagawana, alafu wanatuambia vile wao wanajua kufanya kazi.
Wale ambao wanasema kazi yao ya kwanza ni kufunga watu, tunawaambia wasichelewe, wamechelewa.
Hayo yakijiri, mgombea urais wa mrengo